Mtazamaji wa Aso Farm TZ, huu unaoona hiyo ni chanjo ambayo ni tiba asili, ni mchanganyiko wa shubiri mwitu, majani ya mpapai, lakini pia kidogo tumechanganya na majani ya minyonyo. Hii ni chanjo ambayo inakufanya uweze kuepukana na magonjwa yote ambayo unajua ni yanasumbua, kwa sababu mara zote midawa ya kizungu ni gharama kubwa sana. Kwa Aso Farm TZ tumeamua kuja na plani nyingine ambayo ya kutumia mitishamba kwa ajili ya kutibu magonjwa, lakini pia kufanya chanjo. Kama unavyoona kuku wetu hao wanaonekana wenye afya nzuri, wanaonekana wenye kushiba, ni kwa sababu tunatumia mitishamba ambayo ni shubiri mwitu. Tumechemsha shubiri mwitu tukachanganya majani ya mpapai, lakini pia kidogo tukawa tumechanganya majani ya minyonyo. Nafikiri mnaelewa majani ya mipapai. Kipindi kilichopita tulizungumzia kwamba ni tiba ya minyoo, lakini pia shubiri mwitu tukawa tumezungumzia kwamba ni tiba ya mdondo, na tukawa tumerudi kwenye majani ya mnyonyo kwamba ni kwa ajili ya kuongeza uzito wa kuku. Kwa hiyo miti mitatu tumechanganya ndo tumewapa kwa siku ya leo. Karibuni Aso Farm TZ uweze kujipatia kuku mzuri, kuku aliyenona kwa wale wafugaji wenye uhitaji wa kufuga na kwa wale wenye uhitaji wa kitoweo. Karibuni sana Aso Farm TZ.